Natamani kushare nanyi vijana wa kike na wa kiume mambo ambayo unapaswa kuyatambua kwa mchumba unayetegemea kuwa naye katika ndoa au mchumba anayetakiwa kuwa mwenza wa maisha yako. Vijana wa kike na wa kiume mnaotegemea kuingia katika ndoa, mnatakiwa mjue ya kuwa unahitajika umakini mkubwa sana ili kumpata mchumba au mwenza wa maisha aliye sahihi katika maisha yako. Hivyo ni vema kutambua mambo ya kuzingatia ili kumpata mke au mume afaaye kuingia naye katika ndoa. Mithali 2 mstari wa 11 inatuambia kuwa busara itakulinda, ufahamu utakuhifadhi. Hivyo natamani kukupatia ufahamu kama kijana wa kiume au binti unaotegemea kupata mwenza wa kuingia naye katika ndoa, na kupatia ufahamu huu katika mtiririko au mpangilio wa herufi A mpaka Z. A. Azima ya kuingia kwenye ndoa itambue. Mhubiri 3 mstari wa 1 inasema kuwa kwa kila jambo kuna majira yake, kwa kila kusudi chini ya mbingu. Hivyo ni vema ukawa na azma ya kuingia katika ndoa. Nini azma yako? Nini kusudi lako? Usioe kwa sababu rafiki yako ameoa. Usioe kwa sababu umri umeenda. Usioe kwa sababu umedumu na mpenzi wako kwa muda mrefu, hivyo unatamani kumfurahisha kwa kuingia naye katika ndoa. Hapana, kuwa na azma ya kuingia kwenye ndoa. Itambue azma yako. Nini kusudi lako? Nini lengo lako? Je, Mungu ameruhusu kuingia katika ndoa na huyo mtu? Au ni kwa sababu tu muda umeenda? Tambua azima yako. B. Bidii katika kazi. Mchumba anayefaa ni yule mwenye bidii ya kazi. Mtu mwenye bidii ya kutafuta ana uhakika wa kufanikiwa. Mithali 10 mstari wa 4, atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali atendaye kazi kwa mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Hivyo ni vema ukatafuta mchumba aliye na bidii katika kazi, bidii katika kufanya, bidii katika kutenda na bidii katika kila alifanyalo. Hiyo itakuwa ni nzuri sana na itawafanya kuwa na juhudi hata kutafuta maisha kwa ushirikiano katika ndoa.